Hujambo na karibu tena mtazamaji wa Uhai Online TV, karibu kwenye Tatu za Moto asubuhi ya leo. Miongoni mwa taarifa ambazo ni kubwa zilizojiri ni ikiwemo pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempokea mgeni wake Hakainde Hichilema kutoka Zambia, ambapo amezuru hapa nchini kwetu Tanzania kwa ziara ya kikazi. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo imekuwa kubwa. Lakini katika taarifa nyingine asubuhi ya leo ni Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa ametoa taarifa ya mapato kwa mikoa ya Tanzania bara katika mwaka wa fedha 2021-2022 ambapo mkoa wa Dar es Salaam umeongoza kwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 167.5 ikifuatiwa na mkoa wa Dodoma iliyokusanya kiasi cha shilingi bilioni 89.4 na Pwani ambayo imekusanya shilingi bilioni 48.7. Na mkoa wa Rukwa umekuwa mkoa wa mwisho kwa kukusanya shilingi bilioni 9.4 ukifuatiwa na mkoa wa Katavi uliokusanya shilingi bilioni 13.6 na mkoa wa Simiyu uliokusanya bilioni 14. Waziri Bashungwa amewataka wakuu wa mikoa wote kuongeza nguvu na kufanya vizuri zaidi hususan kwenye mikoa ya Dar es Salaam licha ya kuongoza kwenye ukusanyaji wa mapato.
Kuendelea kuongeza asilimia hizi. Kwa kuzingatia wingi wa mapato ghafi, mkoa wa Dar es Salaam umekusanya mapato mengi zaidi kuliko mikoa mingine for understandable reasons, lakini bado tunasema we can do more or we can do better than that. Wamekusanya bilioni 167.5 ikifuatiwa na mkoa wa Dodoma shilingi bilioni 89.4 na mkoa wa Pwani shilingi bilioni 48.7. Mkoa wa Rukwa umekuwa wa mwisho kwa kusanya shilingi bilioni 9.4 ukifuatiwa mkoa wa Katavi kwa kusanya shilingi bilioni 13.6 na mkoa wa Simiyu shilingi bilioni 14. Uchambuzi unaonyesha kuwa mikoa hii imeongeza ufanisi ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2021, kwani mkoa wa Rukwa ambao ulikuwa wa mwisho ulikusanya shilingi bilioni 8.2, mkoa wa Katavi bilioni 9.7 na mkoa wa Simiyu bilioni 11.4. Hata hivyo, mikoa hii inakuwa ya mwisho kutokana na uchache wa halmashauri.
Taarifa nyingine kubwa kimataifa ni Rais Joe Biden amesema kiongozi wa Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri ameuawa katika shambulio nchini Afghanistan. Kifo chake kimetajwa kuwa pigo kubwa zaidi kwa kundi la hilo tangu kuuawa kwa Osama bin Laden mwaka 2011. Inaelezwa Zawahiri ambaye alihusika katika mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 yaliyoua takriban watu 3,000 aliuawa Jumapili kwenye shambulio la drone lililotokea mji mkuu wa Afghanistan. Marekani imesema Zawahiri aliendelea kuwa tishio kwa raia na usalama wa taifa lake. Shambulio hilo la Wamarekani kwa ndege zisizo na rubani linatajwa kuwa la kwanza nchini Afghanistan tangu wanajeshi walio na wanadiplomasia wa Marekani walipoondoka Agosti mwaka 2021. Taliban imelikemea vikali ikisema ni ukiukwaji wa kanuni za kimataifa.